Naam, ewe mwana graphics, uhali gani? Leo tutaenda kuangalia sasa kuhusiana na podcast, Adobe Podcast ya kuondolea kelele ndani ya audio kwa sehemu yoyote ile ambayo utakuwa umerekodia hiyo audio yako, iwe kuna makelele, iwe kuna mafeni, iwe kuna manini, ni namna gani ambavyo utaenda kuitengeneza sauti yako ikawa vizuri. Usikose kupata kitabu hiki ambacho kimeelezea Ifahamu Adobe Podcast ambacho nimekiandika mimi mwenyewe. Nimekifundisha, nimeelekeza vitu vizuri kabisa namna ya kufanya mpaka sauti yako ikawa vizuri. Hiki kitabu kitakupa mwongozo wote, lakini katika video hii nitakufundisha kwa kasi zaidi namna ya kutumia Adobe Podcast. Usisahau kusubscribe channel yetu hii ambayo ni ya Graphics Infos ili uendelee kuwa nasi. Vile vile kitendo cha kulike video inasababisha yule mwingine ambaye hajaweza kuifikia video hii iweze kumsogelea karibu. Kwa hiyo wewe ukilike alafu ukacomment utakuwa umesaidia kuipush video hii. Vile vile ukisubscribe utakuja pungukiwa na chochote katika maisha yako, na vile ukishare katika status yako kule WhatsApp na kwingineko utakuwa umefaidisha watu namna ya kufuta makelele ndani ya audio ya namna yoyote, iwe katika simu au kompyuta. Njia ni hizo hizo ambazo naenda kuzionyesha hapa. Ikiwa tayari umeshaweza kusanikisha Adobe Podcast yako kutoka kwenye Google, umeidownload, au unaweza kuwa unatumia mle mle Google ukaingia ukasearch Adobe Podcast, basi utaingia. Lakini mimi niko nayo hapa. Hii ni Adobe Podcast na hii hapa ni sauti yangu ambayo naenda kuifutia ile makelele, ingawa sauti hii ilirekodiwa vizuri tu. Kwa hiyo ni vitu vya kuchunga, si kwamba eti kwamba kwa kuona app ambayo inafuta makelele yote ndio usitumie au usirekodi audio yako katika mazingira mazuri. Nimeelekeza kwenye kile kitabu namna ambavyo mazingira yawe ili uweze kurekodi sauti yako vizuri kabisa. Kipate hicho kitabu uweze kukitumia. Sasa hapa ni Adobe Podcast. Mimi nitaingia humu kwenye Adobe Podcast. Takachoenda kukiangalia humu ndani ya Adobe Podcast itaonekana katika namna hii. Hapa ndiyo jinsi tu ukiingia mwanzo unaweza ukaingia ukaikuta mfano iko eneo hili hapa. Mfano unaweza ukaikuta iko eneo labda hili hapa kwenye plans, ambapo utakuta plans zipo nyingi nyingi hapa. Tukumbuke hii app inalipiwa na nitakuelekeza ni kiasi gani inalipiwa na ni shilingi ngapi. Hapa utaona si kwamba eti inalipiwa ni kwamba haitumiki bure, hapana, inatumika pia bure, pia vile vile inaweza kalipiwa. Unaweza kalipia wewe au kikundi mkalipia mkawa mnatumia kwa pamoja. Hapa ni sehemu ya community ambayo ni affiliates na forums. Hii ni sehemu ya new, what's new, kile kinachoendelea kule Adobe wanakuwa na upload hapa kwa ajili ya kupata infos kuhusiana na wao. Lakini hapa ni sehemu ya project. Kama utakuwa umesha kutengeneza maudhui yako, umeyasave project zako, utazikuta eneo hili lote. Kama utakuwa una edit alafu kisha ukailisha ukarudia baadaye, basi unaweza ukasave kama project ukaikuta hapo baadaye. Lakini hapa ni sehemu ambayo utaiona kuwa ni upgrade. Hii upgrade nataka nielekeze hapa ili uweze kuielewa. Ukibofya utaona upgrade ni nini? Yani kutoka katika ile namna ya kuwa matumizi ya bure kwenda katika matumizi ya kulipia ambayo yanaongezea ubora zaidi katika mambo mazima ya editing. Mfano ukitazama hapa kwenye hii enhance, mfano tuingie kwenye enhance. Ukitazama hapa natumia bure na huwa natumia bure, sije kulipia. Utaona hapa kwamba pameandikwa audio only, kwamba faili ambayo unaweza kuli-upload ni audio tu, hawezi ukachanganya yote kwa pamoja kwa sababu hujalipia. Ukitazama hapa ni mwisho dakika 30. Kwa hiyo audio yako ambayo unaenda kuitolea makelele lazima isizidi dakika 30. Vile vile lazima isizidi MB 500. Umeona jinsi bure walivyo limit. Kwa hiyo mfano kama una audio ndefu ina dakika 45, unaweza ukaikata katika hapo ambayo unaweza kukatia wewe yoyote ile, Mimi huwa nakatia kwenye Audition, huwa nakata mfano dakika 25 25. Ukikata unakuja unaingiza ya kwanza unaisave, unaingiza ya pili unaisave, kisha unaenda unaziunganisha, unaweza kuendelea na zile editing zingine. Hapo utaona isiwe na ukubwa zaidi ya MB ngapi? 500. Alafu kisha vile vile total limit kwa siku ni saa moja tu. Mfano hizo video hizo audio mbili ambazo zina dakika 45. Kwa hiyo ukiupload hiyo video ya kwanza mfano dakika 25, ukaupload nyingine dakika 25, utaona tayari ni dakika 50. Dakika 50 hapo mfano tu. Kwa hiyo unakuwa umebakiza dakika 10. Kwa hiyo ukija kuupload audio nyingine ambayo inazidi dakika 10, Adobe Podcast itakukatalia, itataka uweze kuilipia. Lakini kama utasubiri tena uje uendelee kesho, basi kwa siku wamekupa limit ni saa moja tu. Yaani kwa maana yake dakika zile za ile audio yako ambayo unaenda kuitengeneza isizidi dakika 60. Katika matumizi usizidi dakika 60 katika urefu wa kile ambacho unaenda kukirekodi. Kwa hiyo hiyo ni upande wa bure. Sasa upgrade ni maana yake ni nini? Utaona hapa jinsi walivyokuambia. Ina support video, tumeona kule kwamba bure ni audio, ina support video. Kwa unaweza ukaupload video, umeshamaliza kuedit, una upload video nzima, inafuta kelele, una save video yako iko vizuri. Kwa hiyo utaona hapa ina upload video katika mfumo hii hapa ya MP4, MOV, MKV na kuendelea huko. Vile vile unaweza ukaupload mafaili mengi kwa wakati mmoja, 10, 20, 30, kama video zipo tofauti tofauti, audio ziko tofauti tofauti. Kwa hiyo ukilipia unaweza kuweka mafaili mengi kwa wakati mmoja. Vile vile kasi na ile speed ya mtandao wana improve. Kwa hiyo unaweza ukatumia muda mfupi sana wakati unafanya editing yako. Vile vile hapa wamekuonesha kwamba enhance ni zaidi ya masaa mangapi? Masaa 4. Kule bure ni saa moja kwa siku. Vile vile faili ambayo unaweza kuupload ni zaidi, inafikia mpaka GB 1, lakini kule umeambiwa ni MB 500. Kwenye kudownload sasa, hapa utapata limit ya kwenye kudownload. Kule kwenye kudownload kuna limit, ukidownload mara ngapi, mara mbili, mara tatu, wanaifunga. Kwa hiyo siku imeisha mpaka siku nyingine. Lakini hapa download original, yani kile kitu ambacho kimeenda ku be enhanced, kuchujwa, kitashuka kama kilivyo. Lakini kitu ambacho unakidownload kwa wakati unatumia podcast ya bure, kinakuwa na mushkil kidogo, ndio ambavyo inavyokuwa. Kwa hiyo kuna audiograms ambao ni AI ambao unachuja vizuri kabisa sauti yako. Kwa hiyo utaona huo ndio umuhimu wa kufanya malipo. Malipo yanalipwaje sasa? Hebu ngoja tujaribu kufanya kulipia. Hatutolipia lakini tufanye kama tunalipia. Ukibonyeza hapo utaona imekuja hapa. Kwa hiyo utaona kwa mwezi ni dola 11.79 kwa mwezi, hizo ni dola. Hebu ngoja tupige kibongo bongo tujue ni shilingi ngapi. Tuitafute calculator alafu tuingie tuone ni shilingi ngapi. Kama hapo wamesema kwa mwezi ni dola 11 point ngapi? Point 79. Kwa hiyo mimi nikiandika 11.79 hivi point 79 alafu nikazidisha kwa pesa ambayo nishazoeleka ni 2700, ndio dola huwa inachezea hapo. Nikibonyeza sawa sawa, kwa mwezi unatakiwa ulipie shilingi 31,000. Kwa hiyo ukipiga tena hesabu hapa kwenye hii dola 117.99 kwa mwaka utaona ni kama 300,000 na shilingi kadhaa kadhaa huko mbele mbele. Kwa hiyo kama unataka kulipia basi hayo ndo malipo ambavyo unaweza kulipia kwa ajili ya kuitumia Adobe Podcast kuzipata zile features ambazo wanataka walipie. Kumbuka hii ni website, si file ambalo unaweza ukalifanyia cracking. Kwa hiyo hilo na la kuzingatia. Hebu twende tukaangalie namna sasa ya kuingiza ile sauti yako ambayo tayari umeshaitengeneza, umeiweka ili kwa ajili ya kuifanya kuichuja. Utakachokifanya huenda ukawa sehemu yoyote, mfano uko kwenye sehemu ya plan au uko sehemu ya hapa au uko sehemu ya new. Utakachokifanya ni kuja kubonyeza kwenye tools hapa. Kwenye tools utaangalia una upload nini. Unaingia moja kwa moja studio, humu unaweza ukarekodi, uka enhance humu badala ya kurekodi kwenye kifaa kingine unaweza kutumia humu moja kwa moja, ambapo nimeingia hapa.
Ukaandaa project yako. Baada ya kubonyeza project yako hapa itafunguka kama hivi. Baada ya hapa utabonyeza start recording. Kwa mimi nikibonyeza hapa start recording nita allow, mfano mimi nita allow muda wote iwe na inafanya recording. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo inafanya recording Adobe Podcast yako. Kwa hiyo nitarekodi kama ni hutuba, ni muhadhara, mwanzo mwisho hivi hivi. Lakini kumbuka ukiwa unarekodi kwa upande huu unatakiwa uwe online, alafu mtandao usisuesue. Ukisuasua umepoteza audio au imeharibika. Kwa hilo ni la kuzingatia. Mimi nita stop hapa kwa sababu sitaki ifanye hivyo. Ukishamaliza tu kustop, inaanza yenyewe kuedit automatic. Kwa hiyo itafuta makelele yote ndani ya ile audio yako ambayo tayari umeshaweza kuirekodi. Kwa mfano kama hii sauti yangu mimi hapa, naweza nika transcribe ikabadilishwa, yani kutoka kwenye sauti kuja katika maneno, ndio utaona jinsi ambavyo inakuwa raha. Hii ambayo ni Adobe Podcast. Hapo unaweza ukafanya ukaadi music, yani ukaadi sauti nyingine tofauti. Mfano umerekodi sauti yako alafu kisha unataka uweke kile kisauti nyuma, mfano kiadhana au mashairi kwa huku nyuma isikike kwa mbali, unaweza ukaadi kupitia kwenye music. Huku utaona haya yote utayasoma kwenye kitabu, kwa hiyo mimi sitojikita na huko, nitaamua nirudi sehemu ambayo wewe utaweza kuitumia. Kwa hiyo ukija hapa kwenye sehemu ya tools, utakuja kwenye enhanced. Ukiingia kwenye enhanced hapa sasa ndipo sehemu ya kuzingatia. Ukitaka kuingiza kwenye simu yako utabonyeza kwenye sehemu ya choose file, lakini kwenye kompyuta unaweza kubonyeza choose file au ukaichukua ile sauti yako ukaidrop na ukaichukua ukaidrag na kuja kuidrop hili eneo hapa ambalo limeonekana hapa. Lakini kitu cha kuzingatia ni kwamba hapa uwe unatazama ni V1 au V2. Tulisema hivi, V1 ni toleo la zamani la Adobe Podcast ambalo linakuwa linachuja sauti katika standard na kuiacha sauti na clear kama sauti yako ile ya awali. Na hii huwa inatokea katika maeneo yale ambayo yanakuwa na ukelele mchache. Mfano mimi nipo katika eneo langu hili lakini halina kelele, utasikia na huu ni usiku, halina kelele. Kwa hiyo sauti yangu hii ni clear kabisa kwamba sijaifanyia enhanced kwenye hii Adobe Podcast, kwa sababu na mimi huwa nafanya enhanced. Hii ni clear kabisa, lakini hii ni sauti yangu ambayo tayari nimeshaifanyia enhanced kwenye Adobe Podcast. Kwa hiyo utaisikia jinsi ambavyo ilivyo safi na clear. Kama sehemu yako ina makelele sana, utatumia V2, yaani sauti yako na kelele sana. Na kama sauti yako na kelele kidogo, kama mimi hapa, utatumia V1, na ndo sauti yangu unayoisikia nimetumia V1. Kwa hiyo nitaenda kuchagua faili langu hapa, lakini nitakachokifanya mimi nitachukua tu hii hapa ambayo ni sauti ambayo tayari imesha be recorded. Nitaichukua alafu nitaipeleka kwenye podcast. Hii podcast nimeweka wapi hapa? Hapa. Kwa hiyo nitakuja niweke kwenye podcast kama hivi. Baada ya kuiweka nitaisubiri, utaona. Hakikisha mtandao wako una kasi kama mimi nilichokifanya hapa, mtandao wangu una kasi. Kwa hiyo itazunguka hapa, hapa inafanya enhancing sasa, inachagua sehemu zote ndani ya maneno, nje ya maneno, zilizo na kelele zote inaenda kuziondoa. Utaiona hapa inafanya hivi. Kwa hiyo ni rahisi sana kutumia Adobe Podcast, na hivi huwa inafanya kwenye simu. Kwa hiyo usifikirie tu kwamba ni kwenye kompyuta, bali hata na kwenye simu. Hakikisha unapata kitabu ili kuweza kujifunza. Vile vile tunatoa mafunzo ya graphic design kwa kupitia online kwa walio mbali, lakini walio karibu tuko Morogoro hapa mjini, unaweza kunitafuta nikakuelekeza eneo ambalo tunapatikana, unakuja kusoma ana kwa ana masomo ya graphic design, motion graphics, mambo ya freelance, mambo ya digital marketing na mengine mengi ambayo yatakusaidia wewe katika masala mazima ya kutengeneza maudhui ya mtandaoni na kuyauza kwa ajili ya kujiingizia kipato ama kutoa education au kusambaza kheri. Tutakufundisha kutengeneza logo, tutakufundisha kutengeneza posters, flyers, business card, tutakufundisha kutengeneza clips, tutakufundisha kutengeneza clips, maana yake ni video zile fupi fupi. Vile vile video editing nzima kama una Edit video tutakufundisha. Kwa hiyo utapata faida nyingi na tuko katika ofa. Badala ya shilingi 50,000 ni shilingi 20,000 kwa graphic design. Kumbuka hii ni graphic design. Kwa hiyo ukitaka kusoma software nyingine au kujifunza kitu kingine tofauti na hapa kwenye graphic design, pia karibu na karibishwa. Namba yangu ya simu ni hii hapa unaiona. Kwa hiyo nitafute upande wa WhatsApp niweze kukuunganisha na masomo yanapatikana. Utapata masomo yako muda ambao utafanya malipo, na baada ya kuwa tayari umeshafanya malipo, ukipata masomo yako utafundishwa ndani ya wiki 2. Ndani ya wiki 2 zikishakwisha, utapata ofa ya kusoma cyber security miezi 6 na usimamizi wa graphic design uliyosoma kutoka kwetu. Hiyo ni faida, ichukue. Sambaza video hii watu wengi waweze kuyapata masomo haya. Mwambie rafiki yako kwamba kuna masomo yanatolewa graphic design pia na cyber security online bure kabisa miezi 6. Karibu sana. Twende, sauti yangu tayari ndo hii hapa imesha be recorded. Nitakachokifanya naweza nikaisikiliza hapa. Utaona mfano kama hapa nikizima, hii ni speech, maana yake ni sauti tu ambayo ni haina editing yoyote. Hebu ngoja tuisikilize.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu.
Umeisikia jinsi ilivyo kwamba ina kile kisauti cha nyuma kile ambacho ni kisauti cha mwangwi wa msikiti kama ulivyoisikia, lakini vile vile imerekodiwa vizuri kwa mic nzuri, mfano kama hii inayotumia hapa kurekodia sauti ya somo hili, kwamba ni mic nzuri ambayo inaweza kurekodi sauti nzuri mtu akasikia vizuri. Lakini hapa tukiiwasha sasa tukaenda kuisikiliza ambayo tayari imesha be enhanced, yani imefutwa makelele. Hebu ngoja tuiplay.
Wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna.
Utaona jinsi ambavyo imefanya kazi. Kwa hiyo hii ndio kazi ya Adobe Podcast. Kwa hiyo nitakachoenda kukifanya ni kuidownload sauti yangu hapa, kisha nikaweza kwenda kuitumia katika editing zingine ama kuisambaza kama nitataka kuisambaza kama ilivyo. Kwa hiyo nitabofya hapo, alafu naweza nikabadilisha jina au nikaiacha hivi hivi nikaweza kuisave. Utaona hapa juu kulia inaanza kurecord, ku download hapa juu kulia mpaka itakavyomaliza ku download kama hivi. Ina MB 245. Kwa hiyo jitahidi tu uwe na bando ya kutosha wakati unafanya enhancement. Kwa hiyo hapa nitaisubiria mpaka imalize. Bado naendelea kukusisitiza kwamba masomo yetu yanapatikana pale tu ambapo utakuwa tayari umeshafanya malipo. Gusa alama ya subscribe katika chaneli yetu hii ya YouTube, kisha uendelee kutufuatilia katika mitandao mingine ya kijamii. Mimi jina langu ni Abuu Hayfaa. Video inayofuata nitatumia sauti hii hii kuirekebisha iwe ni sauti ya kistudio, yani isikike vizuri kabisa wakati unataka kuisambaza katika mitandao ya kijamii. Isiende kama hivyo ikiwa ni clear ambayo ni wet. Tunaenda kuiedit sauti hii hii ili wewe ikusaidie kuisambaza katika mitandao ya kijamii, watu waisikie ikiwa iko vizuri zaidi. Usisahau kuitazama video hiyo, ipo chini ya description ya video hii. Vile vile hapo chini kwenye description ya video hii kuna link nyingine ya kujiunga na masomo ya graphics. Kwa hiyo utaibonyeza hiyo linki, utaenda kujaza hiyo form, kisha utapata maelekezo yote ndani ya hiyo form, utalipia, utajaza vile vitu ambavyo vinatakikana kuvijaza, kisha utakuja utafanya malipo, kisha utaunganishwa kwenye masomo moja kwa moja utayapata. Baada ya hapo utaona kama hapa sauti yangu imeshamaliza kubi downloaded. Naweza nikabonyeza hiki kialama nikaenda kuiona hii hapa. Kwa hiyo utaiona jinsi ilivyo, itakuwa ni sauti ambayo ni clear na haitoweza kukusumbua. Somo linalofuata ni kuhusiana na kuedit sauti ya hutuba ndani ya app ambayo tunaiita ni Adobe Audition. Kwa hiyo mimi moja kwa moja naenda kunyoka ndani ya app hiyo ambayo ni Adobe Audition.